To my channel. And also press this bell icon.
Zungumza kabla usiku wa manane Young Africans wameshusha chuma. Bukuzi, kwema?
Kwema Ngwale, mambo yanaendaje?
Safi, uko vizuri?
Ah, nipo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Safi kabisa.
Bwana, chanzo chako watu wamekiamini kweli kweli bwana. Ulizungumza kabla Young Africans wameshusha chuma sana majira ya usiku wa manane.
Yeah, of course. Of course kwa sababu always nimekuwa nazungumza kuhusiana na vyanzo vyangu mimi vya ambavyo vinanipa story tofauti tofauti kuhusiana na masuala ya usajili, hususan Afrika Kusini. Afrika Kusini mimi kiukweli ninapohitaji tetesi za usajili huwa it easy sana kuweza kuzipata. Si unaona vizuri? Jana usiku kuna mtu alinicheki akaniambia, bwana, Young Africans wamemaliza dili ya Peter Shalulile. Nikamwambia serious? Akaniambia kweli. Serious? Akaniambia kweli. Akaniambia tena kwa fedha za Kitanzania ni bilioni 9, bilioni 1 na milioni 900. Nikamwambia wewe serious?
Milioni 1?
Na milioni 900. Nikasema serious? Akasema yes. Ndio mimi nikaiachia ile post. Watu walifikiri kama masiara, kuna watu wengine walitukana wakadhihaki, oh hamna kichwa namna hiyo na kadhalika, lakini mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Young Africans wametengeneza historia ya aina yake. Young Africans imekuwa timu ya kwanza kutumia fedha nyingi zaidi kwa mchezaji huyu mmoja. Mara ya mwisho nimefanya mahojiano na wewe, ilikuwa na Salome. Nikamwambia ningewadharau na kuwaona viongozi wa Young Africans hawana maana endapo kama wangetumia bilioni 8 kwa ajili ya kumchukua Girumugisha. Si unakumbuka? Lakini viongozi wa Young Africans wataonekana wana maana zaidi endapo kama bilioni 8 wanaweza wakatumia kusajili hata wachezaji watatu ama wanne wenye level kubwa ya kimataifa. Si mna vizuri? Wametumia bilioni 1 na milioni 900 kwa mchezaji huyu. Kwa hiyo kwenye bilioni 8 ambazo watu wengi walikuwa wanazisema kuhusiana na tetesi za Girumugisha, kama Young Africans wangezipangua hata bilioni mbili mbili tu, ina maana wangepata top players wanne ambao wana uwezo wa kuingia kwenye kikosi cha kwanza na kuweza kucompete kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa sababu mimi binafsi nilikuwa siamini kwamba Girumugisha peke yake anaweza akakufanya wewe ukaperform kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kama una hiyo fedha, kwa nini usitafute hao wachezaji wanne ambao ukiwaongezea sasa kwenye kikosi chako ukawa na wakina Max Nzengeli, ukawa na wakina Duke Abuya, una wakina Ibrahim Bacca ambao wana uzoefu wa kutosha, una wakina Atola Kwasi yao, sijui mnaelewa vizuri ambao tayari walishachaji na wana uwezo wa kufanya chochote. Una Mohamed Hussein Tshabalala, una kipa kama Djigui Diarra, unashindwa nini wewe kucompete kwenye level kubwa ya kimataifa ikiwemo CAF Champions League? Kwa mimi nilitegemea hilo, lakini ni ngumu kwa vilabu vyetu kuweza kumudu hiyo budget ya bilioni 8 kwenda kuingia sokoni na kwenda kuchukua hao wachezaji wanne wenye level ya kimataifa. Lakini Young Africans wameonyesha uthubutu na utayari wa kwamba kuna eneo lazima tubadilishe mindset. Kuna eneo lazima tubadilike kwamba vilabu vyetu vinapaswa kuingia sokoni na kwenda kuchukua top players. Of course, kumekuwa kuna maneno mengi ya kwamba oh, Peter Shalulile ni mzee, sijui nini na nini, maneno kibao, sio vizuri. Lakini ukweli ni kwamba Meddie Kagere wakati anakuja anatoka Gor Mahia ya Kenya, anakuja Simba Sports Club, alikuwa above the 30. Yaani alikuwa ana miaka 30 plus.
Okay.
Lakini katika misimu miwili Meddie Kagere alipiga 20 plus goals. Yaani hakukuwa na mchezaji ambaye amefunga magoli mengi na top scorer wa ligi kumshinda Meddie Kagere. Si unaona vizuri? Yaani ligi yetu ukimpata mchezaji ana umri wa miaka 30, 31, 32, una guarantee ya kupata misimu mitatu bora kutoka kwake, tena top top, tena ile ya maana kabisa, misimu mitatu. Mimi na guarantee na niwapongeze viongozi wa Young Africans kwa usajili waliofanya wa Peter Shalulile. Kuna uwezekano wa Peter Shalulile akaperform misimu mitatu mpaka minne kama wataendelea kuwa naye bila kuchuja. Si mnavyo? Bila kuchuja. Kwa sababu Peter Shalulile Mamelodi Sundowns hajakosa nafasi kwa sababu ya kiwango. Peter Shalulile Mamelodi Sundowns kakosa nafasi kwa sababu ya ushindani wa namba uliokuwepo. Mamelodi watu hawafuatilii vizuri. Msimu uliopita walikuwa na top players watatu kwenye eneo la ushambuliaji.
Walikuwa na Iqraam Rayners, walimsajili Stellenbosch ya pale pale Afrika Kusini. Top player, ni moja kati ya wachezaji ambao panga pangua chini ya Hugo Broos kwenye kikosi cha timu ya Afrika Kusini Bafana Bafana walikuwa wanaanza. Sio vizuri. Lakini kama haitoshi, wakaenda Amerika ya Kusini, Colombia, wakaenda wakamchukua fundi mmoja aitwa Brian Leon. Bonge moja la mshambuliaji, jezi namba 12, watu wafuatilie. Sio vizuri. Kwa hiyo end of the day Peter Shalulile akaenda akakutana na ushindani wa Brian Leon, Iqraam Rayners kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kuweza kupenya kulingana na intensity ya ligi ya PSL, lakini standards ambazo wameziweka Mamelodi Sundowns kwenye kushindana, kwa sababu Mamelodi hivi sasa hawafikirii kuhusiana na ligi kuu ya Afrika Kusini, hawafikirii kuhusiana na CAF Champions League, wanafikiria zaidi kushindana klabu bingwa dunia. Sio vizuri? Lakini Yanga hivi sasa wanafikiria kuchukua ligi kuu Tanzania bara. Yanga wanafikiria kuchukua kombe la TFF. Yanga wanafikiria kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF Champions League. Hau usimchukue mtu kama Peter Shalulile akaja kukusaidia, kukuboost, kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutokana na uzoefu wake. Sio vizuri? Kwa kwangu mimi ukiniuliza Young Africans wamefanya maamuzi sahihi, nitakwambia exactly ni maamuzi sahihi. Peter Shalulile ni top player ambaye ana uwezo wa kukupa 20 plus goals kwa aina ya ligi yetu. Kama Allan Okello amekuja dirisha dogo amefikisha 15 plus goals. Kama Ndumumwe Mosi wa Singida Black Stars amekuja dirisha dogo amefikisha 15 plus goals. Sembuse Peter Shalulile bro. Una Allan Okello ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Una mtu kama Max Nzengeli ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Top players. Si umeelewa vizuri? Lakini kama haitoshi pia umemuongeza Hussein Zakwani ambaye ukimwangalia ana skills, ana uwezo wa kutengeneza nafasi, msumbufu, ana kila kitu. Hau usiweze kufunga wewe Peter Shalulile kwenye ligi kama hii? Binafsi ukiniuliza mimi, nitawasifu zaidi viongozi wa Young Africans kwa uthubutu, kwa namna ambavyo walivyojitoa kwenda kutoa bilioni 1 na milioni 900 kumsajili Peter Shalulile. Kaka, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ni historia, ni rekodi ya aina yake Young Africans wameitengeneza kupitia usajili wa Peter Shalulile. Anaebeza abeze tu, lakini end of the day unagundua kwamba sometimes ni wivu. Sio vizuri eh?
Sometimes ni ukiona
Ni wivu, yani ni wivu, na kuna muda ile roho kuuma, bwana mwenzangu kapata kitu kizuri. Lakini ukiniuliza mimi, hata Simba wenyewe pia walikuwa wanamuhitaji. Top clubs zozote zile ambazo zingemuona Peter Shalulile yuko free, au hapa katikati kwa kuna tetesi Pyramids. Hivi Pyramids sio timu kubwa? Hivi kweli unataka kuniambia kwamba Pyramids hawana malengo ya kushindana kwenye mashindano ya CAF Champions League na kuchukua ubingwa? Haiwezekani Rulani Mokwena awe anamtaka Peter Shalulile alafu Yanga wakimchukua wewe useme ni mzee. Au yani mimi nakuelewaje? Kuna eneo tunakuwa tunawakosoa Young Africans wanapofanya vibaya. Msimu uliopita mimi nilikuwa ni moja kati ya watu ambao waliwa criticize sana Young Africans kwenye usajili wao. Niliwasema sana kulingana na kile ambacho walichokifanya kwa msimu uliopita. Lakini end of the day msimu huu wanasajili top player kama Peter Shalulile. How unaweza ukawa criticize zaidi ya kuwapa na ndio hongera zaidi kwamba walichokifanya msimu huu kumchukua Peter Shalulile as a top player ni credit kwao. Kuna uwezekano mkubwa Young Africans msimu huu wakafanya vizuri klabu bingwa barani Afrika kwa sababu una top players watatu kwenye eneo la ushambuliaji. How unaweza ukawa criticize Young Africans kwamba oh, Young Africans wamesajili mzee? Lazima uwe na mchezaji ambaye atakupa huo uzoefu kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa kwangu mimi nafikiri Engineer Hersi Said, GSM, so wamewatendea haki wana Yanga kiukweli kwa kiasi kikubwa. Walichokifanya ni the best na haijawahi kutokea. Tuwe wa kweli, haijawahi kutokea Tanzania kumsajili mchezaji bilioni 1 na milioni 900. Is history bro.
Ukiona mtu anabeza usajili wa Peter Shalulile basi ujue ni wivu.
Ni wivu. Ni wivu bro. Nakuhakikishia mimi nimewasiliana na mawakala wanne. Mawakala mara kadhaa mimi nimekuwa nikikuonyesha mawakala. Peter Shalulile alikuwa anahitajika na Al Ittihad ya Libya. Peter Shalulile alikuwa anahitajika Qatar. Sio vizuri. Peter Shalulile alikuwa anahitajika Saudi Arabia na Al Ittifaq. Peter Shalulile alikuwa anahitajika na Pyramids. Sio vizuri bro. Yanga anaenda kuiwin hiyo battle. Alafu kumbuka ni free agent ujue.
Ni free agent, ina maana ana uhuru wa kuzungumza na klabu yoyote. Yaani bwana njoo tuzungumze. Bwana wewe una shilingi ngapi? Ah bwana mimi nina 10,000. Wewe bwana una shilingi ngapi? Ah mimi na 20,000. Wewe 5,000. Yule 4,000. Sio vizuri? Anachagua yani, ana luxury ya kuchagua. Young Africans wameenda wamewin hiyo battle. Sometimes we need to respect. Yani tunahitaji kuna eneo lazima tuheshimu kile ambacho wenzetu wanafanya nini? Wanachokifanya. Mimi fair kabisa. Msimu uliopita niliwakosoa Yanga, kuna eneo la usajili walifanya, na msimu huu nadhani kila mtu ameona wameacha wachezaji wengi sana. Kuna eneo walikurupuka kwenye kufanya sajili zao, lakini msimu huu unaona kabisa kuna nia ya dhati na lengo la kutaka kufanya vizuri, si tu kwenye mashindano ya ndani mpaka kwenye mashindano ya kimataifa. Respect Young Africans, usajili wa Peter Shalulile, salute.
Nimeona kuna baadhi ya watu wanabeza takwimu za Peter Shalulile kwamba msimu uliopita hakuwa na takwimu nzuri Kabwe bwana, vipi?
Young Africans hawajanunua form ya Peter Shalulile. Watu wanatakiwa waelewe. Kuna form alafu kuna class. Young Africans hawajanunua form, wameenda kununua class, daraja la Peter Shalulile. Ni top scorer of all time wa ligi kuu ya Afrika Kusini, PSL. Bro, it's not easy. Sio kila mshambuliaji anaweza akaenda akawa top scorer of all time wa PSL. Sio vizuri? Goals 130. Can you imagine? It's not easy. Lakini kama haitoshi, huyu ni mtu ambaye amefunga magoli 20 kwenye CAF Champions League. Historically, Peter Shalulile ni mchezaji bora, daraja lake ni kubwa, amecheza ligi kubwa na zenye ushindani. Sio vizuri? Kwa hiyo watu wanapenda Young Africans waende kuchukua mchezaji Saudi ligi namba 2 kuliko kuchukua PSL mtu ana umri wa miaka 32 ambaye huyo kaishadhihirisha na ni top player ambaye tayari mpira wa Afrika unamtambua. Inawezekana kweli hakuwa na form nzuri kwenye kipindi au hakuwa anapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns, lakini kutokana na nini? Na ushindani. Na tukiongea ukweli, kuna mshambuliaji gani hapa Tanzania? Mshambuliaji gani Tanzania, Afrika Mashariki na Kati ambaye anaweza akaenda akaingia kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns? Basi ndio haya, ndio top scorer wetu, ndio top player wetu baba. Aende akaingia kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns. Yupo wapi huyo top player? It's not easy kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns kwa sababu Mamelodi Sundowns hawasajili tu kwa ajili ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hawasajili kwa ajili ya mashindano tu ya ndani yale ya PSL. Mamelodi wanasajili kulingana na mashindano ya kimataifa zaidi, kwa maana ya klabu bingwa ya dunia. Na ndio maana unaona kwenye kikosi chao Brian Leon karibia bilioni 8 plus. Unamkuta sijui yule nandi Arthur Oliveira karibia bilioni 8 plus. Sio vizuri? Tashreeq Matthew karibia bilioni 8 plus. Yaani unakuta ni bilioni bilioni kwenye lile eneo la ushambuliaji. Haya, wewe sasa klabu yako ina wachezaji wangapi wa milioni 100 100 na 200 200? So kuna eneo lazima tu respect, tuheshimu walichokifanya Young Africans. Yes, alikuwa hapati nafasi kwenye kikosi cha Young Africans cha Mamelodi Sundowns. Yes, inawezekana alikuwa hana form nzuri katika kipindi hichi cha karibuni. Ni kweli kabisa, nakubaliana na watu wengi kabisa, na hatuwezi kumpa garantia kwamba anaweza kaja kwenye ligi yetu akafanya vizuri. Hatuwezi kumpa hiyo garantia, sio vizuri, kwa sababu ni football. Kwa sababu football lolote linaweza kafanya nini likatokea. Anaweza akaja hapa na kweli mpira ukamkataa, kwa sababu sometimes kusajili ni kamari. Bila vizuri. Liverpool wamemsajili Florian Wirtz pound milioni 100. Sio vizuri. Walimsajili Alexander Isak kutoka Newcastle wa moto Liverpool. Lakini end of the day msimu uliopita nenda kaangalie Alexander Isak wa Liverpool na Alexander Isak aliyetoka Newcastle. Ni vitu viwili tofauti. Sio vizuri. Sometimes usajili kweli unaweza ukaja ukasajili kwa bei kubwa ukafeli. Lakini unaweza ukasajili kwa bei ndogo na ukaja ukafaulu. Na unaweza ukasajili kwa bei kubwa ukaja ukakulipa. Tunapaswa kuangalia Young Africans wameangalia nini? Daraja la Peter Shalulile. Ni top player sio top player? Ni top player. Anaweza kukupa goals kuanzia 15 kwenda mbele, anaweza akakupa. Young Africans walikuwa wanahitaji mshambuliaji wa namna hiyo. Yes, walikuwa wanahitaji mshambuliaji wa namna hiyo. Young Africans wametumia fedha nyingi na kuweza kupata mchezaji wa bora kwa kiasi kikubwa. Yes, wametumia fedha nyingi. Tunahitaji kuwapongeza, tunahitaji kuwapongeza, tunahitaji kuwapongeza kwa sababu ni mshambuliaji mzuri na kila timu inatamani kuwa naye. Kwa hiyo sometimes Tuondoe maneno maneno pale ambapo wenzetu wanafanya vizuri. Kwa mfano kama hivi Young Africans wanafanya vizuri, Simba wanafanya vizuri, sijui Azam wanafanya vizuri, tuwapongeze, tusiwakatishe tamaa, kwa sababu naamini Young Africans ni timu ya Watanzania, Simba ni timu ya Watanzania. Lengo na madhumuni sisi wachambuzi, waandishi wa habari, tuzione hizi timu zikikompete kwenye level kubwa. Young Africans wameanzisha, tuone na vilabu vingine vikifuata kwenye kutumia fedha nyingi ili kuleta wachezaji wengine bora. Sasa kama wewe unaona Peter Shalulile ni mzee, nenda sokoni katoe bilioni 5 kwenda kuchukua mchezaji kijana. Asante sana.